Kwanza ni ibada ambayo haikubaliki. Watu wa Mungu kumwabudu Mungu kwa ukawaida tu. Ni kawaida, ni Jumapili, tuna ibada tatu, nitaingia ibada ile ambayo nimechagua. Ukawaida wa kuabudu Mungu, jambo hilo likawa linamchukiza Mungu. Akataja jambo lingine la kumtolea dhabihu ambazo hazikubaliki, kama vile Torati katika sheria yake Musa ilivyokuwa inaagiza. Mungu aliwaambia wamtolee dhabihu ambayo haina jeraha, sadaka ambayo ilikuwa ya kupendeza. Lakini katika unabii wake Malaki, watu wa Mungu wanapatikana kuwa wanamtolea Mungu.